Mara baada ya Taliban kufanikiwa kudhibiti maeneo mengi kufuatia vikosi vya kigeni vilivyokuwemo nchini humo kuondoka, baadaye iliripotiwa kwamba Ghani ambaye ni rais wa Afghanistan, mkewe pamoja na mkuu wa majeshi na washauri wake wa karibu walikimbilia Tashkent, mji mkuu wa Uzbekistan. Taarifa imetoka kwa mmoja wa walinzi wake, lakini hakuna taarifa rasmi ya nchi gani rais huyo amekwenda na serikali yake haijazungumza lolote. Rais Ghani alituma ujumbe muda mfupi kabla ya kuondoka Kabul, akionya kuwa kama vita vitaibuka, mamilioni ya maisha ya watu yatakuwa hatarini. Katika ujumbe huo kwenye mtandao wake wa Facebook, Rais Ghani alisema ameamua kuchukua uamuzi wa kuondoka bila kumwaga damu. Kumekuwa na msongamano mkubwa wa watu na magari katika barabara kuu ya kuingia mji mkuu wa Afghanistan. Watu wanajaribu kutumia barabara hiyo kuondoka katika jiji hilo. Hofu ni kubwa katika jiji hilo, huku mataifa mbalimbali yakijaribu pia kuwaondoa raia wake. Makamu wa Rais Amrullah Saleh naye ameondoka nchini humo. Kwa mujibu wa taarifa, Farzana Elham, mbunge kutoka Kabul, amesema kwamba raia kadhaa wamekuwa wakijaribu kukimbia nchi hiyo ama kujificha majumbani mwao. Wanajeshi wa zamani nchini Afghanistan wameonyesha wasiwasi wao kwamba nchi hiyo sasa inaingia mikononi mwa maadui ambao wamekuwa wakikabiliana nao kwa zaidi ya miaka 20. Marekani inapeleka zaidi ya wanajeshi 6,000 kusaidia watu kuondoka Kabul, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mmoja wa maafisa wa jeshi la nchi hiyo. Mapema wiki hii Marekani ilipeleka vikosi vya wanajeshi 3,000 nchini Afghanistan kuondoa raia wake walioko nchini humo. Mpaka sasa jumla ya wanajeshi 6,000 wa Marekani wamepelekwa Afghanistan. Mwaka 2001 nchi hiyo ilipeleka vikosi vya wanajeshi 110,000. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelitaka kundi hilo la Taliban na wanamgambo wake kuhakikisha hali inakuwa na utulivu nchini humo ili kuokoa maisha ya raia. Katika taarifa rasmi iliyotolewa na msemaji wake, Guterres ilisema haki za binadamu na uhuru wa watu lazima zizingatiwe. Katibu mkuu huyo alionyesha hasa wasiwasi wake kuhusu haki za wanawake, akisema lazima haki zao zilindwe. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.